Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale watakaopata taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, usisahau kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku za kimichezo. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kucomment katika taarifa zetu mbalimbali, lakini kubwa na la zaidi, maoni yako tutayasoma hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV katika taarifa zetu mbalimbali. Kwa hivyo usisite kutuandikia maoni yako hapa kuhusiana na taarifa mbalimbali, nasi tutayasoma live katika taarifa yetu inayofuata hivi punde. Kubwa na la zaidi ni taarifa ya sajili mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba, na kama tunavyofahamu kwamba tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, mwisho wa mwezi huu, itakuwa ndio siku rasmi ya pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC kufungwa, na vilabu vinatakiwa viwe tayari vimekwisha kukamilisha sajili za wachezaji wake, ili basi mwisho wa siku dirisha linapofungwa kila mchezaji awe tayari amekwisha kupata usajili rasmi. Lakini kunako klabu ya Simba bado mambo ni vuta ni kuvute, mambo yakiwa kweli ni mgongano mkubwa, huku ikielezwa kwamba kocha Zoran Maki bado hajaridhishwa na baadhi ya wachezaji kunako viwango vyao ambavyo wamevionyesha katika michezo mbalimbali iliyopita. Lakini huku pia ikielezwa kwamba wachezaji hao ni vile walisajiliwa bila ya kocha mwenyewe kupendekeza ama bila ya mapendekezo ya kocha Zoran Maki. Miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakihusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo ama kutolewa kwa mkopo ama kuachwa moja kwa moja ni pamoja na kiungo Jonas Gerard Mkude, lakini John Raphael Bocco naye akihusishwa, ikiwa pia wachezaji ambao wamesajiliwa hivi karibuni tu Victor Akpan pamoja na Habibu Kyombo naye pia akihusishwa na Nasoro Kapama. Wote hawa kocha akisema kwamba viwango vyao havijamridhisha, pamoja na Gadiel Michael Mbaga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa basi kuondoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini mbali na hawa wachezaji ambao wanahusishwa kuondoka, dili la Cesar Manzoki kutoka kunako wekundu wa Msimbazi bado hali ni tete, vuta ni kuvute kweli kweli, hali ikiwa ni ngumu na mengi zaidi yamezungumzwa kuhusiana na nyota huyu. Je, atatua kweli kunako klabu ya Simba ama mambo yatakuwaje? Na zoezi zima la usajili ambalo linaendelea, basi mambo yakiwa ni magumu kweli kweli. Katika hili mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amefafanua mengi zaidi kuhusiana na usajili unaoendelea ndani ya klabu ya Simba, lakini kubwa na la zaidi ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana basi na sakata la Cesar Manzoki na wachezaji ambao pengine kikosi cha Simba kitawaacha kwa sababu bado kipo kwenye maboresho katika kikosi hicho, na mpaka dirisha linafungwa basi tutajua nani na nani ameachwa ndani ya kikosi hicho na nani ambaye amesajiliwa kwa ajili ya msimu unaokuja. Murtaza Mangungu huyo hapa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, anafafanua kwa undani zaidi juu ya usajili ndani ya klabu ya Simba.
Simba inasajili wachezaji kulingana na mahitaji yake na inasajili kulingana na wakati, na vile vile tunazingatia sana taratibu zilizopo kwa mujibu wa sheria na mfumo wenyewe wa mpira. Kwa hiyo kwa sasa bado tunaendelea na usajili, kwa maana kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa. Mabadiliko ya aina yoyote yanaweza katokea muda wowote, wakati wowote, siku yoyote, kipindi hiki au hata kipindi cha baadaye. Deja sema ya kujiunga na timu, sio yeye, na wapo wengine kujiunga na timu na wapo wengine ambao kujiunga na timu. Kwa sasa bado tunaendelea kufanya tathmini, benchi la ufundi linapitia kwa usahihi na yakini wachezaji waliosajiliwa, mahitaji tulionayo na namna ambavyo tunaweza tukawatumia. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji mpya au mchezaji wa zamani ambaye tumemwacha au tumemuongezea, tutatoa taarifa.
Okay, mbali na hicho ambacho kimezungumzwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, lakini bado imeelezwa kwamba kuna changamoto kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepokea taarifa za kuhusishwa basi kuachwa katika kikosi hicho, lakini miongoni ni Victor Akpan, raia wa Nigeria, ambaye kiungo huyo wa klabu ya Simba anatarajiwa kutolewa kwa mkopo kurudi kunako klabu yake ya zamani ya Coastal Union, na yeye mwenyewe amefunguka na kusema hajui lolote juu ya dili hilo linaloweza kufanywa kwa sababu ya kocha Zoran Maki kutokukubali kiwango chake tangu awe naye kambini Misri. Akizungumza na wanahabari, kiungo huyo Victor Akpan kutoka Nigeria amesema hajui lolote juu ya dili la mkopo kwa vile hajaelezwa na viongozi wala kocha. Lakini anasema sijui kama nataka kutolewa kwa mkopo, ila ujue nimesajiliwa hivi karibuni na nilikuwa kambini tangu timu ikiwa Misri, ila kuna jambo halipo sawa, naona kocha haelewi kiwango changu, ila sipo tayari kutolewa kwa mkopo kwa sababu bado nadai madai yangu ya usajili na marupurupu na vingi ambavyo niliahidiwa ikiwemo kupewa gari. Sasa Victor Akpan anasema kwamba hawezi kukubali kuondoka Simba kwa mkopo kama hatotimiziwa mahitaji yake yote ambayo alitakiwa kupewa. Lakini kiungo wa Simba pia Nasro Kapama ambaye pia alisajiliwa kutoka kunako klabu ya Kagera Sugar, naye pia amefunguka mengi na kusema kwamba kama atatolewa kwa mkopo basi ni bora avunjiwe mkataba kabisa ili aweze kujiunga na klabu nyingine, kwa sababu mpaka hivi sasa hajaweza kupewa maslahi yake ambayo aliahidiwa kunako kipindi cha usajili wakati akisajiliwa kunako klabu ya Simba. Kwa hiyo hali bado ni tete, mambo yakionekana ni ndivyo sivyo kwa wachezaji pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla. Hili sakata bado likiwa ni zito kweli kweli, nasi tunaendelea kulifuatilia tuone vile mambo yatakuwaje katika sakata hili la wachezaji wa klabu ya Simba ambao wanahusishwa kutolewa kwa mkopo kunako klabu hiyo, lakini wengine huenda wakavunjiwa mkataba ama kuuzwa moja kwa moja kutokana na kutokuonyesha viwango vya kuridhisha katika klabu hiyo. Wachezaji pia ambao wanahusishwa huenda wakatolewa ni Jonas Mkude, lakini pia John Raphael Bocco, Gadiel Michael Mbaga, Habibu Haji Kyombo pamoja na wachezaji hawa wawili Nasoro Kapama na Victor Akpan, huku pia Nelson Niokwa naye pia ambaye amesajiliwa, kiungo huyo wa kimataifa, naye akihusishwa pia kutolewa kunako klabu hiyo kutokana na ufupi ambao kocha Zoran Maki amesema hawezi kuonyesha performance nzuri kama kiungo mshambuliaji. Maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata na vuguvugu la usajili linaloendelea ndani ya klabu ya Simba? Share nasi komenti yako hapa kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali, lakini hakikisha pia umesubscribe channel hii kwa kugusa alama nyekundu, gusa na alama ya kengele, turn on notification ili uendelee kupata taarifa zetu. Lakini kumbuka comment yako tutaisoma katika taarifa yetu inayofuata hivi punde, kwa hiyo usisite kutuandikia. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.